Ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno letu linatuambia kuwa wakati wa Sabato ulipofika, Mariamu na Mariamu yule mwingine walienda mahali Yesu alipokuwa amezikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walipofika pale, lile jiwe lilikuwa limebingirishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen. Yaani jiwe lile lilikuwa limeondolewa katika kaburi lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipozaliwa. Sorry. Ndivyo? Najua sioni vizuri kwa Bible. Msiogope nyinyi, kwa maana najua kuwa mnatafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mariamu walipofika pale mahali Yesu alipokuwa amezikwa, walikuwa na uoga kuwa wale walinzi, maana hawangejua wale walinzi wataakti vipi, yaani watawaambia nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini malaika wa Bwana aliwatokezea na mwanga mkali akawaambia, mnatafuta Yesu ambaye hayuko tena pale mahali alipolazwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie mpendwa mchana wa leo. Nataka nikuambie mchana wa leo, Yesu jinsi alivyofufuka siku ya leo, nataka nikuambie wacha akafufuke ndani yako. Kile ambacho kimefinikwa kikapate kufunuliwa. Huduma yako ambayo imelala.